Nakupiga na tobo kabisa.
Mimi sichezi rafu.
Nakwambiaje? Jana nimeona mtu, subiri.
Mimi nampenda sana mtu anayonikamia.
Jana nimemwona mtu anajifanya anakimbia kimbia, watu wanafanya mazoezi, anakimbia tu kwenye chaki pembeni. Tunajiandaa. Wewe mzee wa sauti tunajiandaa na nani? Mzee wa sauti tunajiandaa na nani? Niwaambie, timu yangu imekamilika. Ninavyomzungumzia Godi Yanga juu namzungumzia Maestro Fundi. Ninavyomzungumzia Baraka ni mtu ambaye anapiga mashuti Roberto Carlos anamjua. Sijui unanielewa? Sasa ndio sitaki kujizungumza mimi, ndo mama. Sijaongea na Silva. Ish.
We kibichwa gobali. Kibichwa gobali ukawa unajua mpira.
Nakwambiaje? Mzaramo, natoa ahadi. Natoa ahadi. Nisikilize, natoa ahadi, natoa ahadi. Nisipo score hiyo siku. Nisipo score hiyo game. Hii ahadi ninayotoa mimi sitovaa tena. Sitovaa tena. Sitovaa tena. Kibarakashia.
Usio kibarakashia
Nisikilize basi. Nilikuwa nataka nisikiza nikwambie.
anavaa kilemba kila siku.
Nisipo score hiyo game, waandishi wote mliohudhuria hapa, naomba kila mtu anidai 20,000. Mavara, Spoga, nani, nani, naona Keri, naona
Wako 15.
zote, piga hesabu 20,000 kwa kila mwandishi.
Bwana, jitahidini muwepo pale.
Yaani sasa beki ndo huyu.
Mnachukua hiyo hela. Kama ana mnachukua simu yake aloipata hija.
Nakwambiaje? Beki Mzaramo.
Alienda kuhoji.
Beki Mzaramo.
Meso beki bwana, unaona sasa unanipangia mimi niwe beki?
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani?
Mimi nacheza midfield.
Wewe nani? Midfield.
Kiungo, winga midfield.
Kiungo namba ngapi?
Winga midfield nacheza namba 8. Wewe utaona.
Wewe winga midfield ndio nini?
Twende nyumbani.
Vipi winga midfield ndio nini? Sikiliza ndugu zangu. Baraka, naomba nimalize. Naomba nimalize. Tusikilizane, naomba nimalize.
Wewe hujui. Wewe una unachojua kwenye mpira.
Nisikilize. Naomba nimalize. Naomba nimalize.
Kwenye mpira hajui.
Naomba nimalize.
Hajui huyu.
Naomba nimalize. Naomba nimalize. Naomba nimalize kwa kumalizia.
Una unachojua.
Nisikilize kwa kumalizia.
Tena hata winga midfield hujui.
Wewe hujui ya wapi hiyo?
Nisikilize. Jamani, tusikilizane. Uchebe, sikiliza. Mimi si ndo naongea.
Kwa hiyo mnaitaka namba yangu.
Tulieni. Nyamaza basi wewe. Jamani, namaliza, namaliza.
Nikafanye mazoezi. Utakaponikuta pale pale utanikuta.
Baada ya mechi, baada ya mechi najua kutakuwa tayari tushawagonga. Baada ya mechi kama wakiona ile ngumu ngumu wanakuja Mafia, nitaomba pambano. Naambia Mafia, nipeni na Mzaramo na wao wawili, mimi peke yangu.
Na mimi ndio nilikuwa nataka hapo hapo. Mafia, tulia, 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 tulia.
Hey! Hey!
Hapa.
Hapo sasa tarehe 31 hiyo. Hiyo tarehe 31 hiyo.
Leo wanipe watatu. Wawili tu hapa wamiliki, wawili tu.
Hiyo tarehe 31. Mkishindwa uwanjani tunakuja kwenye Mafia Boxing.
Hapo.
Lazima niwagonge.
Lakini sikiliza.
Nasikiliza na baba.
Kwa kuwa Mafia Boxing ndio wadhamini wetu, tunaomba hata hiyo tarehe 31 mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga.
Tuanze sisi. Tuanze sisi.
Tunaomba, wewe usitake kusherehesha.
Tuanze sasa hivi.
Huyu yuko kwenye kuomba. Tena wewe kwenye kuomba anavuruga kuomba. Wewe unavuruga maombi. Vitendo mbali. Anazuia maombi. Anazuia maombi.
Utaua.
Chunga.
Anazuia maombi.
Jamani, msiamshe hisia zangu.
Chunga. Chunga.
Utaua.
Utakuja kuomba tena.
Msiamshe hisia zangu.
Anazuia maombi.
Msiamshe hisia zangu.
Wewe mchezaji wako JD.
Haya. Safi sana Fumao.
Mchezaji wako JD hazina MB.
Mimi ndo mwenye asili ya mimi ndo mwenye asili ya soka nchi hii.
Natakaje?
Msiamshe hisia zangu.
Sio yangu, ya huyu hapa.
Jamani,
Ndio anatembea na leso.
katika pambano alikosagi mwanamke. Mama karibu.
Asante sana, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi sina maneno mengi, na waasa tu wanawake wenzangu, sababu ukiangalia hapa wote ni wanaume, mwanamke peke yangu. Yaani tu naomba hiyo siku ya tarehe 21 wanamama majumbani, pikeni mapema vyakula vyenu, wekeni kwenye mahotpot. Hapa kila mtu ana mke hapa, wake zenu wote tunawataka hiyo siku wawepo.
Uchebe mke mtoa wapi?
Hapana.
Wewe Uchebe una mke.
Baraka ana mke.
Wewe una mke.
Hiyo
Baraka ana mke, huyu ana mke.
Baraka una mke.
Baraka ana mke.
Watatu.
Hiyo siku hata kama una mke una uko sehemu unapita pita unaibaiba, muandae
Uchebe ana mke, Baraka ana mke.
Hapo sawa, hapo sawa.
mapema afike, kwa sababu mimi nitakuwepo na mume wangu atacheza. Mume wangu mimi anacheza beki
Inajulikana hivi. Waambie nilipokupata wapi.
na mpira na ubonda tu, kwa sababu nimempenda, anapenda boli na anajua mpira, Na hiyo siku jamani, nawaomba mama, mimi niko tayari kumsupport mume wangu asiniumizie, maana nitapata kazi ya kumkanda. Kwa hiyo
Mashallah, mashallah.
Mimi siamii. Mimi nimeolewa na mtu wa Yanga. Mume wangu ni Yanga, mimi ni Simba. Kwa hiyo hiyo siku nitakuwa upande wangu wa Simba, lakini yeye si atakuwa Yanga. Akipata vidonda lazima mimi ndo nitamuuguza. Kwa hiyo wote nawaomba wamama wote, hiyo siku Hiyo siku jamani, hiyo dabi ya mashabiki wa Simba na wa Yanga, tunaomba tujitokeze kwa wingi sana, kwa sababu ni weekend.
Hiyo siku ni usiku wa Yanga.
Yaani ni mtoko, sababu mpira kama ni mtoko tu, kama unaenda bichi, unaenda sehemu zingine zozote zenye starehe. Kwa hiyo hiyo siku tunawaomba mama tujazane pale, kwa sababu mpira sasa hivi umeingiliwa na wamama, tunapenda boli. Mimi nimeacha nyumbani kunyonyesha mtoto, nimekuja hapa Mafia Box ndo wadhamini wetu, tupo katika ukumbi mzuri sana na enjoy. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi. Nimemwona Fumau anajitapa sana, anasema kwamba eti mzee Mzaramo si ana boli. Mimi namjua vizuri mzee Mzaramo, namjua vizuri.
Unanijua? Dada, unanijua habari zangu eh?
Yaani namjua vizuri. Namuomba tu Fumau hiyo siku mke wake akae pembeni, amwandalie na maji ya moto. Asanteni sana, karibuni sana, tunawaomba.
Tunamkaribisha mzee wa Uchebe. Uchebe la
Shabiki wa Simba. Uchebe Simba.
Cha kwanza
Lakini kabla Uchebe hajaongea jamani, kwa shukrani ya watu wa Azam kuadhibu Simba, tutawapa nafasi moja nao waongee. Njoo kae hapa. Njoo kae hapa mtu wa bosi mchezaji, njoo kae hapa.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kama kawaida Uchebe Yanga namba 9 asilia na kibonda zaidi ya Haaland na kibonda zaidi ya Prince Dube na kibonda zaidi ya Clement Mzize, mwenye goli bora kutoka Tanzania. CAF inatambua Mtanzania wa kwanza. Mimi ningekuwa nacheza naendelea kiwango changu, enzi ananitaka mimi Enzo Maresca, kocha wa Chelsea. Umenielewa? Ananihitaji mimi. Nadhani sasa hivi ningekuwa Tanzania mnaimba kwamba tuna mchezaji wa Kitanzania anakipiga nje, ila kwa kuwa nilirudi kidogo kwenye mapumziko, tarehe 21 narudi kazini. Nataka niwaonyeshe Mafia simpo, tutakuwepo pale tarehe 21. Benki ya Damu Salama mpo, na mimi nitachangia damu na nitahamasisha watu kama tunavyohamasisha hapa, watu wachangie damu, kwa sababu na mimi nipo kwenye mpango wa damu salama. Sasa hiyo tarehe 21 niko tayari mwili wangu ubaki pale, ila mashabiki wa Simba watoke na chozi. Niko tayari mimi mwili wangu baki KMC Complex, mashabiki wa Simba watoke na machozi. Sitakubali kama senior team inamfunga Simba mara 6 mfululizo, mimi shabiki ambaye najituma uwanjani na tulipa ada nahamasisha watu watoe mchango kuisupport klabu yangu, alafu nikubali Simba tufunge, mashabiki watufunge?